Waza, kuna watu wangapi unawajua ambao sasa hivi hawapo, wamefariki? Wangapi? Wengi sana. Na hakuna siku ambayo itaisha ni kuanzia asubuhi nimeamka eti mpaka jioni, hakuna picha imenijia hivi kwamba kuna siku nitasimama mbele za kiti cha enzi cha Mungu Baba na kuulizwa, duniani nilikupa pumzi ya uhai, nilikupa miaka ya kuishi, lengo lilikuwa unataka ufanye kazi hii, mbona hukufanya hii kazi kwa weledi, mbona hukufanya kazi kwa usahihi? Ndio maana siku moja nilisimama nikasema nimenawa mikono, hata kama ikitokea mimi naenda motoni, naenda motoni kwa yangu mimi, matendo yangu mimi, sio kwa sababu ya kazi niliyopewa, kwa sababu nimesema vyote ambavyo napaswa kusema kwa ajili yako. Wewe nikupe taarifa hizi zifuatazo. Hizi ni rekodi za dunia za sensa za Marekani kwa dunia nzima. Kila siku ya Mungu watu 150,000 wanakufa ndani ya masaa 24. Kila siku ya Mungu watu wangapi? 150,000. Hii ni sawa na kusema watu 104 kila dakika moja wanakufa. Kwa toka mlio nimeanza kuongea mpaka sasa, kama zimepita dakika mbili, maana yake watu 208 wamekufa. Dakika tatu zidisha, kila dakika moja watu 104 wanaaga dunia, duniani kote. Hebu waza, kuanzia asubuhi dunia inapoteza watu 150,000 wanaokufa kwa vifo vya kawaida. Yaani unazungumzia tu kwamba magonjwa, sijui imetokea tu labda ajali, achana mbali majanga kama yale sio ya radi, majanga kama yale sio ya corona, achana na hayo. Yale maisha tu ya kawaida, hakuna ugonjwa wote wa hatari kama nchi kwa nchi kama sio kipindupindu. Maisha tu ya kawaida, tunalala, tunaamka. Watu 150,000 kwa mwaka mzima wanaondoka. Kwa sekunde 60, dakika moja, watu 104 wanaondoka. Alafu cha ajabu ni kwamba wewe kuanzia Januari mpaka Disemba upo hai. Kuna neema kubwa kama hiyo? Yaani mama mchungaji, kuanzia Januari mpaka Disemba wewe umerukwa kujafa kwa miaka yote ulionayo. Mimi I am 32 na miaka 32. Waza toka nimezaliwa mpaka sasa hivi wangapi wamekufa nyuma yangu hapa? Ni wachache? Wengi sana. Kwa nini mimi nimerukwa? Wamekufa wangapi afu umepona? Wengi. Okay, una chochote ulichokifanya cha kufanya wewe uwepo leo? Hauna. Kuna wema wote ambao utasema hivi, kwa wema huu Mungu ananibakisha niendelee kuufanya. Upo? Hakuna. So tunaishi kwa nini? Kwa neema ya Mungu. Kama tunaishi kwa neema ya Mungu, swali langu ni hili. Kama mipango yetu haiendi vizuri, kama maisha yako vizuri, tunakutana na mambo mengi, magonjwa, vita, uchumi mbaya, ndoa zinatusumbua, mahusiano ndo usiseme. Leo umechumbiwa, umeambia tu ndugu zako, jamani naleta mchumba, amekimbia mchumba. Jamani unaweza kuimba, hani nakuita huonekani. Unapata mwingine tena. Unasema Mungu nakushukuru umenipa mwingine. Umeanza tu kuwa naye karibu hivi, ndio unaanza kumpenda, umeshamkaribisha, umempa moyo na kila kitu, na yeye anashangaa tu hapa mbele naye shwa amekimbia. Wimbo ni ule ule, hani haonekani. Sasa haya matukio yote yanayafanya maisha yakose ladha. Kwa hiyo hapa panakuwa sio sehemu salama ya kuishi tena. Kama hapa sio sehemu salama ya kuishi, maisha baada ya hapa mengine mazuri unapata wapi? Mbinguni. Uko tayari sasa kwa ajili ya kwenda mbinguni? Watu wa Yanga wanamsema, wanasema taabu iko pale pale. Sasa duniani uishi maisha mateso. Baada ya duniani tena hapo ukaishi maisha mateso tena mbinguni. Ni sawa kweli? Ni sawa watu wa Mungu. Kazi yangu mimi ni kusema kama hivi. Hivi unajua kuna siku utasema hivi, alikuwa anasemaga. Yaani sio anasema hivi, utasema alikuwa anasemaga. Utadhani alikuwa anajua siku yake ya kufa. Alikuwa anasemaga. Kwa sababu ni kawaida wanadamu. Sasa hivi sinaongea hivi, haya make sense, yani ni kama napiga story, lakini there is a day. Hiki kitendo unachofanya hivi, ninavyogonga gonga hivi, utakumbuka there is a day. Utakumbuka maneno yangu. Hatuko serious na Mungu ile kivile yani. Tunamwamini Mungu kwa sababu tumeaminishwa kitu fulani. Waliotutangulia katika imani wametuharibia watu. Kuna watu leo wanaamini kanisani tunaenda kuombewa. Kuna watu wanafahamu huku kwani kwamba mchungaji kazi yake ni kuombea watu afya, kuombea watu baraka, kuombea watu mahusiano, kuombea watu vitu. Kwa hiyo ndivyo anavyojua, kwa sababu toka amekuwa mdogo anaona watu wanaenda kuombewa, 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 kuombewa. Moja ya vitu vinavyotesa kanisa la leo ni kuwa na imani kubwa na watumishi wa Mungu kuliko Mungu. Mkristo anao uwezo wa kumsubiri mtumishi kanisani nusu masaa matatu ili amhudumie, lakini Mkristo huyu hawezi kuongea na Mungu nusu saa.
Tunawaheshimu watumishi wa Mungu na kuwapenda watumishi wa Mungu na kuamini watumishi wa Mungu kuliko Mungu mwenyewe. Tuko tayari kusafiri kutoka hapa kwenda Nigeria, kwenda sijui wapi, kwenda Dar es Salaam, kwenda wapi, kwenda wapi, kupata vitu fulani ambavyo anavitoa Mungu, lakini hatuwezi kupiga magoti sisi wenyewe na kumwambia Mungu, niko hapa, nihudumie nikiwa hapa. Hatuwezi. Hatuwezi. Na hata akitokea mtu akifundisha, yanaingia huku, yanatokea huku. Mimi nataka tu wazi kama mzazi, wazi tu kama mzazi katika hali ya kawaida. Wewe una mtoto, mama mchungaji, labda nikutumie wewe mfano. Kweji anakuja kwangu, ananiambia, "Nabii, naomba uende kwa mama, umwambie mama daftari zimeisha." Nakuja kwako nakwambia, "Mama Kweji, Kweji anasema daftari zimeisha." Unajisikiaje? Ni mwanao, umemzaa wewe, anakula kwako, analala kwako, anavaa vya kwako, lakini kila anapohitaji kitu haji kwako, anaenda kwa mtu kumwambia, ili huyo mtu aje kuambia wewe. Wewe kama mzazi unajisikiaje? Unasikia ile fahari ya kuwa mzazi? Na hiki ndicho ambacho tunakifanya kwa nani? Kwa Mungu wetu. Tunapotaka kitu chochote tunamwendea mtu, naomba uniombee nikipate, naomba uniombee nikipate. Mimi naenda kwa baba, namwambia baba, mwanao fulani ameniambia anahitaji afya njema. Sio mataifa, mwanao fulani ameniambia anahitaji afya njema. So naenda naongea na Mungu kuhusu wewe, alafu Mungu sasa aniachilie huo, anipe majibu, nije sasa niweke mkono juu yako niseme pokea afya katika jina la Yesu, pokea afya katika jina la Yesu. Wakati ni jambo ambalo ulipaswa wewe mwenyewe uende mbele za Mungu mueleze na afanye. Hatutaishi milele hapa duniani. Tunatakiwa kuondoka kwenda kwa yule ambaye ametufanya kuwepo hapa. Tunayo asili yake. Wewe sio mataifa. Wewe sio na yule ambaye yuko kidimbwi saa hizi, yuko juu ya meza amelewa, anacheza, anatweki. Sio wewe. Wewe una Mungu, na ndio maana haufanani na wao. Hata unapokosea kuna kitu kinakuchoma huku ndani. Kwa nini kinakuchoma? Kwa sababu asili yako inakwambia haya sio maisha yako. Hii haimaanishi kwamba Mkristo hawezi kukosea. Mkristo anaweza akakosea. A Christian can sin, anaweza akakosea akafanya dhambi. Lakini Mkristo hawezi kuishi kwenye dhambi. Tofauti yako wewe na mtu mwingine ni hii. Mwenzako dhambi ni maisha yake, wala haumii. Kuna mtu jana ameamkia baa na leo ataenda tena baa. Kuna mtu jana alikuwa lodge guest na leo ataenda tena huko huko. Wala ndani yake hakuna hukumu, na akitoka hapo haombi rehema, haombi toba, hasikii hukumu yoyote. Mbona ukifanya unaumia? Mbona ukisema uongo unaumia? Mbona ukitenda dhambi unasikia maumivu ndani yako? Kwa nini? Hii inakuambia wewe una nini? Una asili ya Mungu ndani yako. Hiyo asili ya Mungu ndani yako ndio ambayo naongea nayo sasa hivi. Hii ndio ambayo naongea nayo wewe. Mimi si asili ya Mungu pia, na wewe ni asili ya Mungu. Kwa hiyo naongea na wewe kama asili mwenzio kwamba wake up kwenye usingizi. Dunia inabadilika. Leo hii uko hapa, kesho haupo. Waliokufa jana, trust me, juzi hawakujua kama watakufa jana. So waliokufa juzi hawakujua kwamba juzi iliyopita watakufa juzi, hawakujua. So watakaokufa kesho wanajijua? Hawajijui. Kama leo ikiwa ndio siku yako ya mwisho kuondoka duniani, waza hiki kitu. Kama leo ikiwa ndio siku yako kuondoka duniani leo, hivi unaenda mbele za Mungu, unasimama mbele za Mungu pale, unamweleza nini Mungu? Duniani nimekupa afya ukafanye nini? Kuwaamini watumishi wa Mungu, tunao uwezo wa kukaa maofisini kwao. Yaani unaenda kanisani, ukimkuta mtumishi yuko busy, unakaa, unasubiri. Hakuna kinachokuambia naenda mtumishi aongee na nani? Na Mungu. Aliyemuumba mtumishi ndiye aliyeniumba na mimi. Kwa hiyo na mimi ninao uwezo kumwendea huyu huyu Mungu na nikamwomba akanifanyia jambo langu. Ila imani yako umempa nani? Kwamba yeye akikuombea mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo tumewapa imani watu wa Mungu kuliko kumpa Mungu wetu wenyewe. Jamani, hebu tuwaze hivi wote. Biblia tunazo wote. Soma Biblia yako, hakuna sehemu yoyote Mkristo aliyemjua Mungu akiwaombea Wakristo wenzake wanaomjua Mungu kuhusiana na mambo ya baraka, uponyaji na vitu vingine. Biblia nzima hakuna. Kwa hiyo kila mtu anao uhuru wa kwenda mbele za Mungu mwenyewe kuomba chochote anachokitaka kwa Mungu wake na akapewa.
Je, hatuhitaji watumishi wa Mungu? Sio kweli. Tunahitaji watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kuna wengine bado ni wachanga, hawajui hata namna ya kumwendea Mungu. So watumishi wa Mungu kazi yao ni kusimama na kueleza watu kwa habari ya Mungu alivyo, Mungu anataka nini, ili hao watu wamuelewe Mungu, wawe na uwezo wa kumwendea Mungu na wao. Na ndio maana kwenye Galatia 4 anasema hivi, mrithi awapo mtoto hatofautiani na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote. Kwenye Galatia 4:1 inasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Maana yake nini? Mungu anasema hivi, mwanangu hata kama ni mchanga anazo haki zake, lakini namhesabia kama ni mtumwa kwa sababu bado akili yake ni ya kitoto. Anapokaa chini ya wakufunzi, wachungaji, manabii, walimu, akafundishwa kanuni na akaziendea kanuni, anapata haki zake kama mtu mzima kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye ukimwombea ni halali kabisa ni mtu ambaye hamjui Mungu, ndio unatakiwa umuombee. Tukiombeana tuombeani magonjwa hivi. Tuombeana kutiana nguvu, kwamba kama hivi wanavyosema muombee Jennifer, Jennifer muombee Devota, Devota muombee vile. Hiyo ndio kuombeana ambako Mungu anataka. Tunaombeana, tunatiana moyo, tunaombeana, tunatiana moyo. Lakini me there is some time, kuna muda naingiwa na hofu fulani ya kifo. Naona mbona kama siku imefika hivi, mbona kama naondoka duniani bado nadaiwa, sijasema ule ukweli, dunia haijajua haya, sauti yangu bado ni ndogo. Nategemea hata wewe ambaye unajua haya uende ukasambaza kwa wengine wajue ukweli huu ambao dunia imefunikwa nao. Lakini nani anayeweza kutoka hapa kaenda kaambia mataifa habari za Kristo Yesu? Wiki inaanza Jumatatu mpaka Jumapili, hakuna hata mmoja ambaye amezungumza naye kuhusu Yesu. Hali ya kuwa Mungu mbinguni anakuamini wewe kwamba nakupa pumzi ya uhai. Pengine ukaambie wawili watatu kuhusiana na Mungu na mimi, nakupa pumzi ya uhai hii, ningetakiwa nikuchukue leo, lakini nakuongezea kesho na kesho kutwa. Kuna rafiki yako mmoja umpigie simu, mwambie habari zangu. Hatuna. Tunajua kabisa Roda anafanya jambo hili ni baya, tunamwangalia, hatumsemeshi. Tunaamini hiyo ni kazi ya mchungaji peke yake. Hakuna sehemu ambapo inasema injili ni kazi ya mchungaji. Haipo. Haipo. Watu wa Mungu, kifo kinakuja, kipo, kipo, yani kila siku nakisogelea. Hakuna namna unaweza kukimbia kifo mzee. Nikisema nitoke hapa niende Mwanza, kipo. Niende Ulaya, kipo. Niende Uturuki, kipo. Biblia inasema hata nikifanya kuzimu kitanda changu, maana yake nikakaa uvunguni mwa kitanda changu, huko nako upo, nitajificha wapi na uso wako? Siku nyeusi. There's a black day. Siku nyeusi ni ipi? Siku ambayo you just go like that. Yani imagine na mipango yako yote ulionayo na malengo yako yote ulionayo inafika mwisho, tunasema imetosha. Hakuna namna tena unaweza ukaomba nafasi ya kutubu. Hakuna namna tena unaweza ukaomba hata chembe tu. Umeishi maisha duniani hapa, bora hata ungekuwa umefanya starehe za kutosha. Kama ni uzinzi umalize uzinzi. Kama ni baa uende kila baa unywe. Kama ni umalaya umalize umalaya. Lakini hapana. Yani kinachokupeleka motoni kakitu kadogo, pengine uongo kadogo tu, wivu kadogo tu, hasira, chuki. Jennifer amekuja amependeza, amependeza dada jamani. Hey, wala hata hajapendeza. Kumbe ni wivu tu. Dhambi mbele za Mungu. Dhambi. Na hatuna wasiwasi, tuko sawa, wala mioyo haituchomi. We are very okay. Very okay. Mioyo yetu iko sawa. Hakuna majuto ndani yetu. Very okay. Nadhani Mkristo hawezi kukosea. Kristo anakosea. Tofauti ya Mkristo na mtu mwingine kwamba Mkristo akikosea habaki katika dhambi, habaki katika makosa yake. Mara tu anapokosea, anapogundua amekosea, anatubu. Na kutubu hakuna sala ya kuombea toba kwenye Biblia kwamba Bwana Mungu nakuja mbele zako, naomba unisamehe. Unapokuwa tunajua unagundua nimekosea, pale pale ukisema tu Baba naomba unisamehe, just there umefutiwa hiyo dhambi. Na Mungu anasema haikumbuki tena hiyo dhambi.